KASI Media. Wow.
Zima kabisa iliyokuwa inatokea ya ndege. Mimi kidogo nilikuwa niko mazingira ya kazi. Mimi nafanya kazi ya kwa naanika dagaa Bukoba, dagaa wabichi. Kwa hiyo nilipokuwa pale nilikuwa niko na mteja. Ndege mimi ilitokea maeneo ya huku ya Kyaka. Kwa hiyo nikaamaki kwa sababu so kawaida kuona mara nyingi ndege inatokea huku. Kwa ilivyokuja ikawa imeelekea maeneo ya Msira. Ilivyofika Msira ikapinda kona ikaelekea Custom. Ilivyokuja Custom, ilivyotokea Custom ikaja kwa mwendo mdogo, yani haikuja kwa kasi. Ndio ilivyofika dereva alifika anaikita ndani ya maji. Kitu nilichokifanya cha kwanza, yani first, mimi walikuwepo wenzangu ambao tulikuwa nao sehemu mazingira ya kazi. Kwa hiyo ilivyokita ndani ya maji ile ndege, nikawa nimeelekeza, nikawa nimeonyesha mara wenzangu, nikamwambia jamani, ajali ile pale ndio waka pale mwaroni ilikuwepo mitumbwi midogo hii ya kasia. Kwa ndo tukaikimbilia, tulikuwa watu wanne. Tulivyokimbilia tukawa tumeendesha na kufika eneo husika. Vizuri na agizo la waziri mkuu nimelipokea vizuri, kwa sababu nimepokea kwa faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu itokee siku moja hata na mimi nifanye kitu kwa ajili ya taifa.
Watu watatu tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo ya tukio. Eneo ya tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka. Baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na honi ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo, hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine, wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale, tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute ile. Sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini.
Zima kabisa iliyokuwa inatokea ya ndege.
Mimi kidogo nilikuwa niko mazingira ya kazi. Mimi nafanya kazi ya kwa naanika dagaa Bukoba, dagaa wa bichi. Kwa hiyo nilipokuwa pale nilikuwa niko na mteja. Ndege mimi ilitokea maeneo ya huku ya Kyaka. Kwa hiyo nikaamaki kwa sababu so kawaida kuona mara nyingi ndege inatokea huku. Kwa ilivyokuja ikawa imeelekea maeneo ya Msira. Ilivyofika Msira ikapinda kona ikaelekea Custom. Ilivyokuja Custom, ilivyotokea Custom ikaja kwa mwendo mdogo, yani haikuja kwa kasi. Ndio ilivyofika dereva alifika anaikita ndani ya maji. Kitu nilichofanya cha kwanza, yani first, mimi walikuwepo wenzangu ambao tulikuwa nao sehemu mazingira ya kazi. Kwa hiyo ilivyokita ndani ya maji ile ndege, nikawa nimeelekeza, nikawa nimeonyesha mara wenzangu, nikamwambia jamani, ajali ile pale ndio waka pale mwaroni ilikuwepo mitumbwi midogo hii ya kasia. Kondo tukaikimbilia, tulikuwa watu wanne. Tulivyokimbilia tukawa tumeendesha na kufika eneo husika vizuri, na agizo la waziri mkuu nimelipokea vizuri, kwa sababu nimepokea kwa faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu itokee siku moja hata na mimi nifanye kitu kwa ajili ya taifa zima kabisa iliyokuwa inatokea ya ndege. Mimi kidogo nilikuwa niko mazingira ya kazi. Mimi nafanya kazi ya kwa naanika dagaa Bukoba, dagaa wa bichi. Kwa hiyo nilipokuwa pale nilikuwa niko na mteja. Ndege mimi ilitokea maeneo ya huku ya Kyaka. Kwa hiyo nikaamaki kwa sababu so kawaida kuona mara nyingi ndege inatokea huku. Kwa ilivyokuja ikawa imeelekea maeneo ya Msira. Ilivyofika Msira ikapinda kona ikaelekea Custom. Ilivyokuja Custom, ilivyotokea Custom ikaja kwa mwendo mdogo, yani haikuja kwa kasi. Ndio ilivyofika dereva alifika anaikita ndani ya maji. Kitu nilichofanya cha kwanza, yani first, mimi walikuwepo wenzangu ambao tulikuwa nao sehemu mazingira ya kazi. Kwa hiyo ilivyokita ndani ya maji ile ndege, nikawa nimeelekeza, nikawa nimeonyesha mara wenzangu, nikamwambia jamani, ajali ile pale ndio waka pale mwaroni ilikuwepo mitumbwi midogo hii ya kasia. Kondo tukaikimbilia, tulikuwa watu wanne. Tulivyokimbilia tukawa tumeendesha na kufika eneo husika vizuri, na agizo la waziri mkuu nimelipokea vizuri, kwa sababu nimepokea kwa faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu itokee siku moja hata na mimi nifanye kitu kwa ajili ya taifa.